Ile milima ndo ilijaza mandoo yale kwenye yale majaba maji yote yale yaliyokuwa yamemiminika kuelekea chini ya maporomoko. Mara ghafla tukaona nyaya zimewaka moto. Tukajiuliza kwa nini waya wake moto? Sasa tukutambua kama vitanda ndivyo vichuma vinavyoweza kubeba nani mizigo ya mahotpot. Tukatoka pale tukaangalia magambuti, tukaona magambuti, tukabeba magambuti, tukaelekea huko kwenye nani, kwenye hizi kadamnasi hizi. Sasa ndo pale tukakuta nani stendi za kamera nyingi. Wakasema haya sasa nyinyi kwa nini mje huku mfanye haya mambo kwa nini? Haya tukalala. Tulipolala pale ndo tukaona manyasi kibao. Siku ya pili tukaamua tuanze kujenga nyumba usiku sasa. Ulipofika usiku ndo tukaanza kujenga nyumba. Tumejenga nyumba usiku mzima tushangaa ghafla tu tumemaliza. Wakasema haya basi tulieni tusali. Tukaanza kusali, tumesali, tumesali, matofali yakaja kibao. Na mafundi wakatokezea pale mafundi kibao baada ya kusali. Kusema kumbe sala zinasaidia. Watu wote wakaangalia miili yao wakaona hawana misuli, misuli ya imani. Tukachukua misuli ya nani? Misuli ya imani tukawapachika. Basi tukatoka pale. Tulipomaliza kufanya ile kazi ndio wakaja hawa kina nani hawa sasa? Hawa kina Frank. Sasa Frank alikuwa na matatizo na bibi yake. Sasa bibi yake si unajua mdokozi mdokozi kidogo, akasema haya tuondokeni, twendeni. Tukaanza kuondoka, tukaanza kutembea pale. Tumetembea, tumetembea, tumetembea. Kufika sehemu tumekuja kuyakuta mapeazi kibao. Tukasema haya mapeazi sisi tufanyie nini? Wengine wakasema, wakaanza kushauri, oh, labda twendeni msibani kwanza tukaangalie. Wengine wakasema hapana, twendeni kuna nini huku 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 tukaangalie kama pale mahindi yameanza kuota. Tukasema tu banya hawa jamaa labda pengine filamu zao zimekuwa mbovu. Nani hizi mikanda nani ya manyasi. Labda imeweza imepasuka chupa. Tukasema tuachane nao tu. Kama mapurutebo wote tunacheza, tunajua namna ushikaji wa mwiko unavyopika ugali inafahamika. Haya, sasa kwa nini wao watusumbue? Kwa sababu wenyewe ni makameramani waotoa mafoto mafoto. Tukasema sisi sio wapumbavu wa kuweza kutuletea michezo ya ajabu. Tukaondoka tukaenda pale kisimani pao pale. Tumekuta watu kibao pale kisimani. Tukasema sasa kama hivi ni visima basi sawa, tuna nini? Tuangalie utaratibu tu wa kuweza kusoma hivi vitabu kwenye haya makablasha ya nani ya announcement. Tukaanza kuangalia pale akina mama wanavyo katika viuno pale. Kumbe wamama wa watu tena wana tabia mbaya kumbe. Alafu ni wake wa watu, watu wana heshima zao, wamekaa wana majaba yao pale, wanapika wali kwenye nani, kwenye watu pale. Tukasema si mbaya pia, kwa sababu tayari tumeshajichanganya wenyewe. Tukaanza kupandisha ule mlima wa kuelekea pale kwenye nani, kwenye mteremko ule. Tumeshuka we, bali tukaanza kublangeti. Ghafla tu tukashangaa visoda hivyo, mavisoda kibao yamejaa, mavisoda kibao. Tukasema hivi visoda vimetokeaje? Tukaamua tu kuanza kula poda, sababu poda zile zilikuwa nyingi pale na hamna mtoto wa kuweza kumpaka poda. Tukasema si mbaya, tunaweza tukala hizi poda. Tumekula poda pale. Sasa ndo huyu dada mmoja akaja, ni nesi yeye, ni nesi wa nani, kwa watoto wa shule hao wadogo wadogo wa kusoma. Si ndo alikuja pale sekondari akaanza kusema, oh, jamani naombeni kipindi. Si tukasema sawa, haya magogo yote unaweza ukayabeba ukaondoka nayo ukaenda nayo shuleni kwenu. Ukasema haya sawa, naweza nikabeba, lakini naombeni kipindi. Kipindi gani? Wewe unafundisha shule ya msingi, unawezaje kuanza kuwafundisha watoto wa nani wa sekondari hapa? Hapana, hata kipindi cha kufagia maboga haya. Tukasema kama kufagia maboga si mbaya, hata masuku unaweza ukaondoka naye, kwa sababu haya nayo ni nani, ukienda naye kwenye mapishi utaweza kupata madekio kibao, ukaweza kupiga simu kwa watu wote. Akaondoka yule dada na wanafunzi wale wote, tukabaki sisi tu mimi na walimu tu fulani. Tukasema hapa sasa tutafanyaje fanyaje? Ndipo ghafla akatokea yule dada ambaye anakaa pale kwenye nani, kwenye hizi library za nani hizi za muziki wa kwenye nani, wa kwenye filamu za nani hizi. Usi ndo dada nani fundi huyo anatengeneza kama bakuli. Sasa yule ndo kaka yake ambaye yule dada ambaye alikuja pale akasema haya tu nani tutengeneze nani miimo ya nani ya flat bar kwenye square pipe paneli. Tukaanza kubebelea mambao yale yote. Bebelea mambao, kumbe mambao yalikuwa na mabanzi mabanzi.
Yale mabanzi yani ambao kama zimepasuka plastiki zake, si unazijua zile? Nadhani unajua mbao zikisha anguka chini ya nani ya chenso, chenso zote zinalegea nati, na mafundi chenso wakaanza kusema basi bajaji zije. Zikaja pale bajaji kibao, mara tu tukaangalia tukaangalia tukaangalia, tukaona tu Simba na Yanga wenyewe wamefungana. Basi wakatoa ndo sare ile mechi pale, tukatoka tukaenda kwa mkuu wa shule pale. Mkuu wa shule, sisi tunataka nani viwanja. Umeona, akasema si mbaya, chukueni kiwanja cha taifa. Tukachukua kiwanja cha taifa kwa sababu kile kiwanja cha taifa cha wanajamii wote. Basi kila mtu pale akaturuhusu tujenge. Mimi nyumba yangu ipo katikati kwenye goli lile pale kwa pembeni hapa alipofungiwa Aishi Manula magoli matano pale kwa pembeni. Sasa upande wa huku alipofungiwa Diarra goli la Togo, unakumbuka? Sasa pale ndo amechukua huyu nani rafiki yangu Saidi Jumla Ndemla. Yeah. Huyu ndo mfungaji beki wa nani wa Taifa Stars kwenye hii timu ya hapa ya kijijini kwetu hapa. Chaji zote akawa ameondoka nazo yeye. Sasa sisi tukaanza kuulizana chaji huo, oh, chaji, kwa sababu pale nyumbani ndio pana wezi. Wezi ni wengi sana. Wakawa wanaiba hizi nani wakawa wanaiba hizi nini hizi dawa za kupulizia mashambani hizi, wameiba sana pale, wameiba sana nani hizi kata upepo hizi zimechukuliwa nyingi sana pale. Hata picha ukikaa ovyo ovyo wanakuiba hata wewe. Tukasema sasa tukawategeshea. Mimi nikaanza nikawa naongea naongea, baadaye nakaa kimya, wakawa wanaiba nazo story, wameiba story pale. Tukaona tu basi tuondoke. Tukatembea tukatembea tukafika sehemu tukasema basi tuombe hata maji ya kunywa, wakatupa wali pale, tumekula wali pale. Ile sherehe ilikuwa kubwa sana na haitaweza kutokea katika hichi kijiji, katika huu mtaa, watu wote wamekufa. Sasa walipokufa si ndo mimi peke yangu, ama nashangaa jeshi la Afghanistan hilo linakuja na mitutu yao na bastola zao. Mimi nikasema nyinyi msinichezee. Mimi nikaingia ndani kule kwa baba, nikachukua manati yangu, nikawazunguruka kwa hivi, nikamlenga tu mmoja, wakaanza kuulizana huyu nani nini, wakarudi wakajua tayari wamesha nani, wameshapigwa bomu la machozi. Mimi nikasema sasa hapa tu nimeamua tu kula embe. Je, nikiamua hata nani kuna nini hizi kula hizi ndizi zote, mtaanza kukimbiana hapa, mkaamua kusema kwamba oh, tuimbe kwaya ya nani ya mahafali. Tukawakataza, tukasema sisi hapa siku zote tunaangalia tu kama foni zinaweza zikakaa kwenye nani, kwenye chupa ya chai. Tukajaza foni kwenye chupa za chai kibao. Mara ghafla tu akaja nani huyu dada wa nani huyu, sio dada huyu dada yeah, huyu dada wa nani wa customer care akaza, shida yenu nini? Tukamwambia sisi bana, hapa tumekuja kukata tiketi, tunataka tuelekee nani, tunataka tuelekee huko ambapo wanachimba nani, wanachimba nani filamu. Tukatoka pale tukakuta majamaa wa makomedia.
Jesus! Jesus!